Guys, mi naambia labda tuko World War 3 na tumekaa tu. Hebu kwanza amka wewe, unajigeuza hapo na unajua huko US wameua president wa Iran. Okay, si president, mkubwa wa president. Supreme leader wa Iran. Mi nioweni, aki dunia iwezi isha kama sijaolewa. Mwathani Jehova. Woi! Nioweni. Nioweni please, please. Na mwanza kutengeneza. Kuna mtu alisema ati Kenya tuko na missile protection. Mtu akasema ati labda tushikane tunyambe sisi wote in unison. It is that bad. Guys, mtuombe. Aki labda hii ni World War 3 on a very serious note. Hii ilianza mchezo mchezo makoroboshta nini kidogo, wait, one time.
Sifuna ataweza kuingia Mombasani? Ingia kwa comment section uniambie vile unahisi. Rie bebe.
Kulikuwa na by election jana, amechukua hizo viti zote. Mahali Justin Muturi anapiga kura alinyoroshwa, na si ati na kura kidogo, alinyoroshwa na kura karibu 6,000.
Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Mahali yeye anapiga kura hivi, Justin Muturi ambaye anajiita principal alinyoroshwa. Rigathi Gachagua mahali Mount Kenya, Embu ni Mount Kenya, ni kwake, hakuweza hata kuweka mtu wa DCP.
ODM mnalinda ground gani? Ni ground gani ODM wanalinda? Tumeona jana ati bloggers wa ODM and some of ODM members, they are celebrating at UDA. Ukiangalia hapo UDA imesweep seats. ODM imemalizwa na UDA. Let me give you for example, Kakamega. Kakamega County imekuwa ni a place dominated by ODM over years. Hata former governor wa Kakamega, Wycliffe Oparanya, huyu alikuwa ni wa ODM. Current governor wa Kakamega unamuona hapo. Current governor wa Kakamega campaigning for UDA candidate and MCA, na huyu is elected governor kwa chama cha ODM. Saa hii amecampaign kwa mtu wa UDA.
But nataka kukuuliza aje, mnataka tufail hizi CAT zote then main exam tubomoe?
Mnataka chama yetu iwe mnyonge?
Are we really tired? Tunataka change kweli na mambo haya eh? Tuko karibu kwenda uchaguzi na bado mnaabiri hili basi, the yellow bus. Hey, hatujachoka. Sioni kama tumechoka, sioni.
Hamupigi nini kura? If you want to know hampigi kura, ni kelele tu mko nayo. The by elections zimefanyika last year na this year yenye imefanyika, kuna yenye imefanyika pia jana. UDA wamekuwa wakipitisha MPs. UDA has been performing well. UDA ni chama ya nani?
Kasongo yeye mobali na nga.
UDA ni chama ya nani? Now, kabla unipigie mdomo na kelele uniambie ati wewe hatuendi kupigia MP nini nini, tunataka kutoa president, president ndio tumesema ni one term, mko na ujinga.
Oh my God. The economy is doing wonderfully.
Sawa sawa. Mko na ujinga. Venye mnakaa chini mnasema, "Oh, Gen Z tunataka kutoa president peke yake ndio tunataka tupige one term, huyo ndio hatutaki arudi." Mko na ujinga.
Hatuwezi kuwa bila power.
You need to know laws and bills are passed in the parliament.
So guys, leo kuna kitu Must Go amesema na mimi sijui kama mmesikia, but apparently the government wants to switch all civil servants from being permanent and pensionable to contract. Mama! Wape wape. We, oh, kazi ya serikali iko na security. Oh, EMC. Oh.
Wakimeza, wakitema ni shauri yao. Mimi nawaambia sasa civil servants one time. Ruto must go. Hebu acheni niwaone. Government to transition civil servants from permanent and pensionable terms to contract. Mama. Huu ndio government. Wala hivi naona aki gosh. Ama nani ndio ako na shida, guys? Inaweza kuwa are we the problem? Are we the juu inakuwa a toxic relationship. We need to know who is the problem. From permanent and pensionable terms to contract. We mtaendaga hiyo kazi na shift.
Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia.
Yaani kama uliandikwa last year, hii mwaka usirenew, watu wengine wanaandikwa.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Goodbye.
Again, I'll say it sucks to be must go. Ah, it sucks to be you. Hey, yani jana uongelesha watu watano. Leo
Senator Sifuna.
You know, Sam, it is only dictators who believe they know what is best for everyone. That somehow, because they were elected, they are this genius who know where the country is supposed to be, what you're supposed to eat, who you're supposed to love, how many children you're supposed to have. We are not children, Osoro. We are not children. And the fact that you are elected, this election does not confer genius on anyone. In fact, many of us don't even understand what we are doing most of the time. Number two, my brother, I have no problem. I don't want William Ruto to ever listen to me. What for? He has his bishops, he has his choir masters like Osoro here. Let him listen to them every day. I am okay him not listening to me, but please, you cannot see Azimio in everyone. Kwame Owino comes here, he's an independent expert in economy, you label him Azimio, dismiss him. KEPSA come to you and tell you this thing is going to tank the economy, you dismiss him and say they are Azimio. Kenya Association of Manufacturers, the bishops, everyone. You cannot dismiss everyone. As somebody has said here, we cannot all be wrong. Another thing, Sam, there is something called Maslow's hierarchy of needs.
Okay.
You don't talk to me about furniture. I have not eaten. When was the last time you bought furniture for your house? You can't come here and tell us, oh, you've reduced tax on furniture. We want to eat, Vero. Stop telling us about this thing of furniture and helicopters and IDF. How many Kenyans know IDF? You are reducing tax on rentals. How many people are landlords here? Maybe it's just you and Osoro here who are landlords. I am sure Sam has no house to rent. And then they say that 1 teaspoon of poison, just 1 teaspoon of poison in a cup of tea is enough to take you out. This one is a drum load of poison. A drum load of poison in the well. And then you come and tell us, oh, Azimio does not see anything good. You tell us what is good, we will tell you what is bad, because that is our job. And lastly, Sam, so that I hand over to my sister here, I want to say this. Kenyans know all of us. You know these characters. William Ruto has never built anything. He has never built anything, and I dare anybody to tell me what he has built. If he did, we would be enjoying those 6 stadia that he promised us. He's not going to build you a house.
Okay.
Don't agree to be lied to.
All right.
I say, these Kenyan politicians, man. I say, what? How do you guys have these guts? How do you guys have this courage? And I see this often a lot, especially in East Africa. You know, Kenya, I mean, Kenya literally bodies it. What? Gracious heavens. And this is a politician. He's a member of the government. This simply means, if you were in my country, guys, you should have already lost your position. You should have lost your job. Like, they should have just kicked you out already, because right now, this is too much. Too much guts. But what he's saying is making a lot of sense too, though, because there's no possible way you're telling me the price of furniture has dropped when I'm unable to buy food, like basic necessity. I'm unable to eat. I can't eat, and you're telling me about furniture. I cannot afford for food, And you're telling me about furniture? Does it make sense?
Ikifika usiku si utanipea.
Eh, tap tap, give it up.
Ndio hiyo sasa.
Eh, okay, wewe kumbe ni mnoma hivyo.
Kujaribu tu.
Mtu hakuna kujaribu gani? Ushaenda Mugithi night ama any of your Ohangla night?
Ah, tulikuwa tunaendaga kitambo. By the way, sijui nini ilifanyika na hizo cultural nights zilikuwa kali.
True.
I think zilikuwa zina make sense.
Yeah, sana.
Tulikuwa tunaenda hizo za Luo night, Luhya night, zilikuwa zinashikaga poa sana, but I don't understand what happened. These days they are not as regular as they used to be.
Yeah, kitambo.
Alafu pia I think kulikuwa na proliferation ya hizo ma events, kila mtu anafanya yake. So unasikia kuna Luhya night huku, Luhya night huko. Hizo day ilikuwanga tu mmoja and it was a cultural event for this city. Unajua hii tao, I think potential ya sherehe imeenda chini sana.
True.
Hizo cultural nights kulikuwaga tukiwa kampo, kulikuwa na kitu kingine kwa inaitwanga nini? Zile za Sprite zilikuwa zinaitwa aje, Konji? Eh, Man of Experience.
Oh.
Eh, alafu unajua sasa maorganizers ni kama wanatuangusha sana na mapromota. Unakuta yani security hawajapanga poa ya place.
Yeah, true.
Unakuta venye crowd control. So kama hizo Sman of Experience, I think zilishanga juu kuna watu walidai kwa queue, kusukumana ni saa 7 ya usiku bado watu wako kwa queue na wamelipa. Eh? Alafu unakuta venues pia haziko poa, haziko up to standard. Tume lose a lot in terms of sherehe hapa Nairobi.
Kwa hiyo side ya industry, music,
Yeah, hiyo industry watu wanasuffer and yet iko na potential kutengenezea watu wengi sana Do na jobs pia.
Sana. Yeah. Do you go to church on Sundays?
Yeah. Mm.
Uko church gani?
Lakini si kila Sunday. Mimi ni Mkatho.
But at least unaendaga. Wewe ni Mkatho? Hata mimi ni Mkatho.
Mm, I'm Catholic.
Ai, ai, ai.
Hivi bana hapo ndio tuko.
Magoti tukiinama,
Siku hizi kwanza we are very proud Catholics juu venye mabishop wetu wanaturepresent.
Wanasimama strong.
Correct.
Yeah.
Yeah.
Do you tithe?
Tithe lazima. Tithe lazima.
Hakuna siku ushaamka hivi church ukasema acha niende hivi kidogo leo sina?
Naweza kupatia Hapana, sasa unaepa nini? Unajua sasa uzuri ya hiyo kadi ya tithe, sijui kama unajua inaitwa kadi ya zaka ya So unajazanga kama tuseme kuna miezi umeskip, so unapeleka lump sum tu end of the year unapeleka.
Yeah. Do you ever have breaks kwa life yako? Maybe unaamua acha niende ka vacation. Ama hata uko ofisi umeboeka, unatoroka.
Si vacation lakini breaks Nairobi si ni kila wiki. Kuanzia Thursday hapo hivyo.
Juu life yenyu inakaga busy sana. Kuanzia Thursday.
Thursday jioni ukitoka sitting ya Thursday. Eh, but unajua venye Nairobi imeharibika hiyo story za sherehe. Mimi haijanifurahisha. Kulikuwanga na reggae Thursday K1, sijui kama bado watu huenda.
I don't think.
Unajua? Kulikuwanga na hizo ma theme night.
Sana.
Siku hizi zimepotea sana. But from Thursday hivi Friday uko na light duties hapa. Unaweza kama ofisi uangalie mail kidogo, uangalie venye watu wamesema. But afternoon unatulia tu. Jioni unaweza enda out na maboys wangu tunafanyanga hiyo maneno.
Do you know how to cook?
Ugali, nyama na mboga.
Unapikanga?
Naweza pika saa hii.
Sahi.
Saa hii hiyo naye haiwezi nitoka.
No.
Lazima Mluya ujifunze kupika ugali.
Eh, juu nyinyi mnakuwaga njaa kila saa, unajua hivyo.
Ah, sasa umeanza za ethnic content.
Okay,
Eh? Umeanza za ethnic.
At home, imagine unaweza saidia wife yako kufanya house chores. Ama wewe kazi yako ni kuprovide, yeye ajipange.
As First of all, wife yangu ni professional kama mimi. She's not expected. Si pia yako job. She's not expected ati ku clean the house. We have nini? Somebody to do that. But si ati inaweza kunishinda.
Kama work hard. Unaweza?
Hawezi kunishinda.
Na wao wanaume wako wapi ndugu yangu? Cameraman. Eh, si unakataka
No, wacha nikuulize, ukipata tuseme maji imemwagika kwa kitchen yako, utaiacha hapo ati mtu mwingine akuja panguze?
Kuna watu wacha hivyo, eh.
Si utateleza hapo wewe mwenyewe uanguke upige kichwa chini.
Common sense.
Eh, common sense. Ah, akiamka mbele yangu, aniache kwa bed, mi natengeneza bed.
Hey, ama tuelewani.
I mean,
Ukweli.
Ni ukweli, as in, yani see, it doesn't make any difference kwa whether you are a man ama not. Unaweza pika from time to time.
It doesn't make you less of a man.
Kama sasa kuna vitu kama mbochi wetu kuna vitu hajui kupika sana. Kama anapenda kutumia mafuta mingi akipika nyama, na mimi nimekuambia nimekulanga nyama boil. So kama weekend hivi uko around, unapika wewe mwenyewe, like kupika matumbo. Mimi jua hawaelewi vile wanaosha sana.
Yeah, venye unataka.
Wanaosha sana. Matumbo pia, utamu ya matumbo pia ni Acha nikushow.
Hapana. Akiwacha.
Ah, nikushow, hufai kuosha sana.
Unaosha mara ngapi?
Mara moja tu, lakini sasa si ai, surely sasa hiyo ni matumbo.
Mimi nitaosha mpaka iturn white.
So kuna vitu kama hizo unaingilia kati.
Unaingilia.
Unaingililia kati, unatengeneza matumbo mzuri mpaka wenyewe wakikula wanasikia poa. Ugali lazima iive. Unajua?
Yeah, ugali unakulaga namba?
Hmm?
Ya brown ama hii ya number 2 ama number 1?
Mimi hata sijui namba.
But inakaaje?
Bora tu Bora tu ni ugali.
Bora tu ni ugali. So hata number 1 unajua mimi siwezi shiba ugali number 1.
Kwa nini?
Sasa hiyo si ni glucose.
Si unaongeza quantity.
Taka kitu.
Hakuna kitu huwezi shiba ukikula mingi. Wewe unakula kidogo.
Nasikianga kama
For as long as ni mingi utashiba tu. But ugali the best ni of course ushago madha tutumianga unga. Ile amesiaga yeye mwenyewe. Alafu ukipika unasikia, unajua iko na sweet smell ya nyumbani, si kama hii jogoo ama sijui nini.
Yeah. Okay. What's the most amount of cash ushaibeba?
Kwa mfuko hivi? Unajua si pia cash haiwezi toshea mingi kwa mfuko. Labda so naweka 20 20 20 20. Hiyo ni 80.
Unatembea hivyo?
Si kama tuseme unaenda event ama unaenda place, unaenda church.
Okay, heri wewe. Unajua sasa kwangu labda mshahara ya mwaka. Najua we.
No, si ati kila siku unabeba hiyo pesa. So umeniuliza the most nishawahi beba. Kama unaenda place yenye unahitaji, tuseme utaacha 20K hapo uachie watu wengine 20 hivi, unaisegregate, so unaweza beba 80 ama so.
Okay. Uko na morning routine ama night routine? Ama wewe ukifika home unapiga shower unalala? Pia hamna mambo mingi.
Si hatuna mambo mingi. Mi nikifika home ni kutulia tu kuwatch news ya 7 ya 9, alafu Maneno inaisha.
Maneno inaisha.
Kuna kitu moja tu sipendei Sifuna. Kazi yake ni kujiona senator na yeye ni president. Yaliyo ndwele sipite. Yaliyo ndwele sipite.
Sahii pale tumefikia sisi Kenya, sisi mi huwanga najua wa Kenya, na hata kama mi ni Mkenya bado mimi huwanga najijua. Mimi ile kitu mi najuanga ni sisi tukishachagua kiongozi, kiongozi afanye mambo fiti, mambo inafaa, huyo kiongozi hatumwachangi, liwe liwalo, hata afanye nini hatumwachangi. Lakini kiongozi akianza kufanya vituko vyake, hata hatunanga shughuli na yeye. Pale ifikia saa hivi ndio iko saa hii Kenya. Saa hii kiongozi akianza kufanya vituko vyake vyake, tunangojea tu siku zake ziishe sasa, unaona? Hivyo ndio tunangojanga, tunangoja tu siku zake ziishe, aponyoke, tuingize mwenye tushamuona, mwenye ako fit, unacheki? Kama saa hii tuko ready, tunajua already kiongozi ni nani. Saa hii tunajua prezo ni nani. Tunajua ma senator, ma governor wenye wana come next, tushajua already. Una get? So mi ningependa kuambia viongozi, kama umechaguliwa na raia, wewe fanya tu kitu poa, kitu yenye inafaa, wacha watu wakupende, una get, kwa kazi mzuri yenye unafanya. Wacha kushinda una sweet talk watu, alafu ukishawa sweet talk ama unaanza kufanya kazi wakati yenye term yako inaenda kumalizika, ndio unaanza sasa kufanya kazi sasa. Hiyo fala sasa hatutaki. Sisi tunataka mtu akiingia kwa uongozi anaanza kazi mara hiyo hiyo, kitu inaonekana juu. Sasa unakuta mtu anatu sweet talk, akishaingia kwa hiyo kiti anatusahau. Anafanya mambo zake, anafanya mambo zake. Wakati term yake ndio inaenda kuisha, ndio anaanza kufanya vitu zenye tulikuwa tunatakanga afanye, sasa ndio anaanza kufanya, ndio tumrudishe sasa kwa kiti. Hiyo sasa, hiyo pose sasa hatutaki na tushajua, na tushajua. Ama ni aje guys?